Mfungaji bora hivi sasa anayeongoza ni Jean Charles Ahoua. Awa.
Au wewe mahesabu yako anasemaje?
Na hesabu kaka, Simba hii ukihesabu utajichanganya tu.
Uhesabu.
Kwa sababu kila siku takwimu mpya. Hivi mmeshawahi kufanya utafiti, hii ni tuzo ya ngapi ya man of the match anapata Jean Charles Ahoua? Hamjafanya utafiti eh?
Assignment.
Hebu tuitafute, nadhani anawezekana akawa ndio mchezaji ambaye amepata tuzo nyingi za mchezaji bora wa mwezi, mchezaji bora wa mechi katika mechi ambazo tumecheza. Jean Charles Ahoua. Kuna formula mbili duniani. Kuna kula kuburudika na kula kushiba. Jean Charles Ahoua yeye anaishi kwenye formula namba 2 ya kula kushiba. Yaani ukimtazama Jean Charles Ahoua hautapata burudani yoyote kutoka kwake. Hawezi kuona vyenga, hawezi kuona makeke na madoido madoido, hautafurahi ukimtazama Jean Charles Ahoua. Lakini utashiba ukimwangalia Jean Charles Ahoua kwa sababu atafunga kwenye kila mechi, ana uwezo wa kufunga. Ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga penati, ana uwezo wa kufunga set play, ana uwezo wa kufunga faulo, ana uwezo wa kufunga kwa movement. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana, na tena anachezea umeme. Yaani ni mchezaji ambaye anakupa kitu ambacho unakihitaji katika mechi yako kwa maana ya magoli. Jean Charles Ahoua ni mchezaji na sidhani kama kuna mchezaji anaweza akampiku ubora Jean Charles Ahoua. Sahau kuhusu magoli, sahau kuhusu asisti, lakini mchango na msaada wake kwa timu sidhani kama kuna mchezaji yoyote anaweza akamfikia Jean Charles Ahoua katika ligi ya Tanzania. Kwa kusema hivyo, maana yake ni kwamba namuona kabisa Jean Charles Ahoua akiwa ni mchezaji bora wa ligi ya Tanzania kwa msimu huu kwa maana ya MVP.
Ni kama mnamkumbuka Chama kwa jinsi ambavyo unasema, kwa sababu umezungumzia unashiba lakini uenjoy. Chama alikuwa anafanya muenjoy, kama mnamkumbuka hivi Chama.
Sasa wapo watu wengine ambao wanafanya kazi hiyo ya kutufanya sisi tu enjoy. Yuko Volcano, nani anaitwa Mutalo Elie Mpanzu, nani Volcano Elie Mpanzu anafanya kazi kuu. Na leo kama mmeona, mimi kuna muda nikaona aibu kusema kweli. Amewapiga tobo wachezaji wawili wa Pamba mpaka nikajisikia fedheha, nikajisikia kama ni unyanyasaji fulani hivi. Kwa aibu nikafumba hadi macho nikasema, Mungu, nisione tena tukio kama hili likitokea uwanjani. Sasa burudani tunazipata kutoka kwa watu wengine, wakina Volcano, lakini Debora Fernandes Mavambo naye anatupa burudani. Shabalala ball dancer naye vile vile anatupa. Kwa hiyo burudani Chasambi hali kadhalika.
Chasambi.
Kwa hiyo burudani kwa ngoma unapata pasi ambayo imenyooka kama barabara ya Tunduma Sumbawanga, yani ya moja kwa moja, haina kona wala matuta. Kwa hiyo pasi unapata kwa hiyo timu yetu imegawanyika. Inategemea unataka nini kwa nani, lakini kila kitu ndani ya Simba unakipata kwa ukamilifu wake.